Huku Kisugu una muda gani? Na tunaona sasa hivi ni trending Kisugu, Kisugu, Kisugu. Kuna mafanikio ambayo pia unapata, lakini pia kuna namna ambavyo unakutana na watu wakubwa wanakupa idea na wewe una share idea na mambo mengine mazuri yanakuja.
Yes, mafanikio makubwa. Lakini mafanikio kubwa ambayo nilipata, nimetengeneza wigo mkubwa sana kujuana na watu. Lakini siku zote wanasema ukiona tamu basi jua chungu ipo, na ukiona chungu jua tamu ipo. Nimeongeza marafiki, lakini pia nimeongeza maadui. Lakini mimi siku zote adui na rafiki wote naweka katika kundi moja, naita marafiki. Kwa hiyo mpira umenipeleka sehemu ambapo mimi sikutarajia kwamba hapa naweza kufanyaje kufika. Leo hii kuna muda na enjoy, lazima nizungumze ukweli. Ninaweza nikatembea mimi katika mkoa wa Dar es Salaam, hakuna sehemu ambapo mimi ninaweza nikawa mgeni kwenye hayo maeneo. Kila nikipita utasikia Kisugu, Kisugu. Kwa hiyo mimi kwangu inanipa faraja. Lakini ukiachia Dar es Salaam tu, ukienda mikoani hiyo hali pia inafanyaje? Inatokea. Na kitu ambacho kinachonipa faraja zaidi, kuna muda ninaweza nikakaa katika watu wakaona simu yangu iko busy kana kwamba na madiri, kumbe ni salamu ambazo watu wanaoamua tu kunisalimia kutoka kwenye mikoa mbalimbali, na marafiki kutoka Marekani, na marafiki kutoka Uingereza, na marafiki kutoka Canada, na marafiki yes, nao marafiki dunia nzima mimi na marafiki.
Nakutambua.
Yes, nanitambua.
Sawa. Tarehe 16 bwana, kuna ngao pale. Simba na Yanga. Na Simba sasa imeshasajili, imeweka kambi Misri, organized kabisa, kila kitu kinakwenda vizuri na walioingia wameingia. Msimu huu ni wa kwenu Kisugu.
Yes, huu msimu ni wa kwetu. Na kuanzia tarehe 16 kuamkia tarehe 17 tunasema ubaya ubwela season 2. Yes. Ubaya ubwela season 1, usiniulize na kujibu kabisa swali lako, najua ushalitega. Umekwenda kwenye mafanikio makubwa, ubaya ubwela umetupeleka kwenye fainali ya shirikisho barani Afrika. Kwa tulivyoona season 1 imetupeleka kwenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika. Season 2 tunakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani.
Nyinyi hao Simba.
Yes. Yes. Usajili aliyefanya Simba, hakuna mwanadamu aniyekosa kujua namna ambavyo Simba mwaka huu tumefanya mabadiliko makubwa kwenye usajili. Moja, tumefanya mageuzi makubwa. Moja ya mageuzi ukiachilia wachezaji, lakini asilimia 99.9.9 ni mapendekezo ya Mwalimu Fadlu ambayo yeye mwenyewe amejitoa kwenda kufanya usajili, kuona namna ambavyo mwakani tunakwenda kupata nini? Mafanikio zaidi.
Unaona baraka unazoziongelea zinaongeza mvua. Ehe, tukae kwa.
Naamini mwaka huu wa season 2 tunakwenda kufanya mabadiliko makubwa. Tunakiri katika kamera, tunakiri kwenye maiki kwamba miaka minne kwenye ligi ya ndani haikuwa kwetu nzuri zaidi. Lakini tumekaa kama Simba, tumejitafakari wapi tunakosea. Naamini sehemu ambazo zote tunaamini tulikuwa tunakosea, tumekwenda kufanya marekebisho makubwa ili kuona namna ambavyo tunakwenda kuleta mataji Simba Sports. Ndani hatukufanikiwa, lakini kwenye bara la Afrika tumefanikiwa.